Lakini hii muongo. We. Sasa si mnanielewa kweli? Eh? Mpaka anasema hey, nilizaa lakini kesi hii muongo kweli huyu. Sasa ilifika siku ninaendelea kuomba, kuomba, Mungu akanikamata. Ningekuambia kilichotokea leo. Nikakamatwa, nimeshaokoka sasa. Alafu sijamalizia ukoko. Mnajua ukoko? Ukiwa unakula wali, kuna ule ukoko unakuwa kwenye, na nafikiri mnapenda ukoko kuliko wali. Wengine wenu mnapenda ukoko kuliko hata uji una ukoko pia, si ndio? Unamalizia ile imeivishwa na moto ile. Na vingine vingine, hata pilau wanafuatilia zile za chini zile, wanakongota wale wakina mama wanakula, wanasema zina harufu nzuri kuliko wali wenyewe. Sasa nikawa namalizia ka uongo ka mwisho. Nikampa baba tu live mchana saa 7 mchana kabisa. Mzee akakasirika. Na wakati huo nimeshaokoka, lakini namalizia nini sasa ile ukoko ile. Nikamwambia kitu ambacho alisema, wewe unaniambia uongo. Alafu nikashtuka. Sikujua kwa nini Mungu alimsaidia akaongea hivyo. Nilipotoka hapo nikakaa chini nikaanza kujuta. Sikujua kwa nini ukikaa kwenye maombi utanyoshwa. Utanyoshwa. Na unajua watu wasioomba wanahuwa wanajiita watakatifu. Siku ya kwenda mbinguni ni jehanamu, mtu wanashangaa. Wanaambiwa sampuli yenu ya jehanamu. Wanauliza, kwa nini Mungu hamkukaa mbele zangu niwasaidie? Kwa sababu watu wanafikiri kusema tu damu ya Yesu imetosha. Ukae kwenye uwepo wa Mungu ndio utajua inafanya kazi. Narudia, damu ya Yesu haifanyi kazi barabarani tu unatembea tembea. Lazima ukae kwenye uwepo na uzuri wa Mungu, alafu inafanya kazi ikiwa kwenye uwepo wa Mungu. Nje ya uwepo ni ngumu. Na unaweza ukafikiri wewe ni mzuri, una Mungu, kumbe hakuna kitu. Sikiliza kilichotokea. Nimemdanganya akasema, alafu nikasikia vibaya sana. Na ni vizuri kusikia vibaya ukiwa na dhambi. Mbona hamjasema mimi? Kuna watu wanaweza wakazini na wakasema, ai, ilikuwa tamu, ilikuwa nzuri. Na amezi. Ukiona uko hivyo ujue wewe ni mzoga. Kwanza hata achana na mfu, wewe ni mzoga, umeoza. Kwa sababu itakiwa usikie vibaya. Kwa nini nimefanya kitu cha namna hii? Yaani maumivu yake lazima yawepo kama kweli unataka kumfuata Mungu. Nisikilize. Nikaenda. Nimeomba, nimeomba, Mungu akaniambia kitu. Kwanza alichokifanya, nilisikia kama nimeomba usiku alafu nikalala. Alafu nikasikia usiku kama kuna ngurumo. Unajua ngurumo ya radi? Yaani kuna ngurumo fulani. Sasa ngurumo ilipotokea nikasikia kama nimesinzia, lakini sijui kama yaani niko katika hali fulani nisiyoijua mimi. Nikasikia nimefungua mdomo hivi. Ha. Alafu nikasikia kama kuna bomba limefunguliwa, koki imeachiwa yote, koki. Maji yanakuja kwa fujo, alafu ni ya moto haijawahi kuwepo. Unajua moto? Ikaingizwa mdomoni mwangu nimelala. Nikaungua kabisa, unasikia kuungua, nasikia kabisa hapa naungua. Sasa unajua umewahi kuota ndoto lakini umeshawahi kuota ndoto wewe? Nikasikia mbona nikashtuka. Sasa hapa hakuwa na mtu, nilikuwa peke yangu. Nikashtuka. Lakini mdomoni nasikia nimechomwa mpaka huku ndani, ni pachungu, unajua nimeungua. Nikamwambia Mungu, sasa Mungu, mimi hata sijaelewa ni kitu gani leo. Nikasema hivyo hivyo kwa sauti. Sijaelewa ni nini leo, kuna nini? Niliposikia hivyo nikaambiwa, wewe ulikuwa mwongo. Hata leo ulimalizia, ulisema kitu hapo. Ulimchanganya baba yako. Ndio. Sasa mimi Mungu, kwa kuwa umekuwa umekaa mbele zangu, nimekuja kutakasa hicho kinywa chako. Kwa sababu unatakiwa uende kuhubiri, hauwezi kuhubiri ukiwa hivyo unasema uongo, utadanganya watu wangu. Nataka nikufundishe ukweli na kuongea kweli. Alafu kutoka hapa utaenda kunitumikia. Na kuambia huo mdomo kuja kupoa, wiki zimepita. Yaani kuja kurudia kwenye mpaka nikila chakula cha moto nasikia vibaya. Mdomo ulikaa kwa muda mrefu. Umeshakunywa chai ya moto ile ambayo imepitishwa kwenye gesi, alafu haikupitishwa popote, ikatoka kwenye gesi ikawekewa.
Yaani unasikia kama kuna vitu huko, yani unaelewa ile ladha ya kuungua. Nikasikia nimeungua muda mrefu sana. Ilipita wiki nyingi. Nilipokuja kupona nikaanza kuongea ukweli. Sasa kuna watu wanaenda kwa Mungu wanataka tu apokee gari, kiwanja, sijui nini na nini. Haujui kwamba utakatifu ni jambo la thamani kwa Mungu kuliko kupata gari. Nirudie. Amen. Hata kupata tu mke au mume ni kitu kidogo sana kwa Mungu. Kwani nini kinamshinda Mungu? Ni connection tu anafanya. Wewe ingia hapa, wewe tokea hapa, wewe nenda hapa, ukaolewe hapa. Inatoka tu, inakuwa rahisi mno. Lakini sasa anasema huyu Mungu ni mtakatifu, a holy God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mnapoenda mbele za Mungu, anasema Yoshua, huyu Mungu ni mtakatifu, hamwezi kumtumikia. Lazima aondoe roho ya zinaa, roho ya uongo, roho ya wivu. Kuna watu wengine wana wivu sana. Eti ukiona mtu amefanikiwa unasikia kufa. Yaani roho inaniuma. Mpaka unaishikilia, utafikiri unaishika kwa mkono. Unaishikilia hivi. Yaani roho yangu nimeishikilia. Fulani amefanikiwa. Mpaka una. Sasa fikiria umeenda kwa Mungu kuomba vitu vya kwako. Anafanyaje? Anasema faili lako tunafunga, tuweke pembeni. Tunataka tukushughulikie. Una wivu mno. Hata jana tu umemhusudu mtu. Jana. Una wivu sana, na ukiwa na wivu kwenye huduma ndio utaharibu. Sasa nisikilize. Mimi nikishuka hapa nikatumiwa na Mungu kuponya viwete, na wewe hujaponya, si utaniua? Utaniua, sio? Utasikia vibaya, utaanza kuwaingiza watu chachu. Huyo sio mtumishi wa Mungu, huyo ni, unaanza kutangaza vitu vibaya, lakini si kwamba mtu ni mbaya. Tatizo una wivu. Na hicho kitu kimeangamiza makanisa mengi. Watu wengi wanaharibiana sifa kwa sababu anataka akae juu, wengine washuke wapi? Nisema ukweli au uongo? Ina maana hawakupita kwenye chujio. Watengenezwe wawe bora kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Mtu ana wivu, hataki kuona mtu, hata ukitoa watu ushuhuda ni shida. Siku hizi mpaka watu wanaogopa kutoa ushuhuda. Kuna makanisa ukienda huwezi kutoa ushuhuda, utalogwa tu siku hiyo. Watu wanasema, yani ukisikia amesema ninamshukuru Mungu nimefunga ndoa. Anaanza hapo hapo anaanza Kwani wewe ndio umefunga ndoa? Wakati hawajafunga utaona. Unajua mtu akiongea hivyo amesha kulaani. Yaani ukishasikia mtu mzima ameguna kwisha. Unaanza ndoa inaanza msukosuko. Nini? Kumbe kuna watu wameongea na sio wapagani, wapo kanisani. Hata msiposema amen ndio nawafundisha ukweli. Wako wapi? Wamechukia. Kwani yeye anasema ameolewa, amefunga ndoa. Kwani sisi hatujui hayo? Watu wana wivu mpaka maneno yao yanasema. Hey, hey. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoenda mbele za Mungu kwa mwendo mrefu, anaondoa vitu vya namna hiyo, wivu. Kuna wengine wana hasira sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikasirika pako unatoa machozi. Au kama hutoi machozi, kunatokea mnahitaji huko. Nafikiri tonsils, kumbe sio tonsils. Unasikia zimevimba, zimetoka, unakaa hivi kama nyoka. Unasikia vibaya sasa hapo mtu amekanyagwa tu kidogo, amekasirika, amevimba. Machozi yanatoka tu, anaongea peke yake. Utafikiri lugha za rohoni, kumbe amekasirika. Yaani anashika viti anarudisha, anashika funguo anatuka, anachukua simu anaweka mfukoni anatoa. Yaani amekasirika, anataka kung'oa nywele anarudisha nywele. Yaani anasikia vibaya, anasikia tu kukanyaga watu mateke. Yaani nini? Amekasirika. Ukikaa karibu unakula. Fikiria mtu kama huyo amekuja kushika mic kanisani, anafanya nini? Atawatukana. Akikasirika siku hiyo akahubiri, mnakula matusi live. Ninyi wapumbavu nyie, hata hamjui kumwabudu Mungu. Sasa unauliza pastor, unatuambia hatujui kumwabudu Mungu, wapumbavu tena? Sisi ni watu wa Mungu. Shida sio ninyi, hajatengenezwa. Zile hasira amekuja nazo kutoka nyumbani, amekoseshwa na mke wake. Hivyo kazi leta wapi? Madhabahuni.
Na mtakula laana na matusi siku hiyo. Mpaka panasema pastor ameharibika. Hajaharibika, hajatengenezwa. Mbona hamsemi amen? Au hamuelewi? Hamjanielewa. Wangapi mnaona ni vizuri kutengenezwa? Kwa hivyo mkae kwa Mungu, na ukienda kuomba usitake tu kupata vitu vya kwako. Mwambie Mungu, nikague. Nikague, si ndio? Fanya screening. Fanya screening. Ukiona kitu hakifai, shughulika kitoke. Sasa askofu mmoja alikuwa anaombea watu. Sikiliza hii. Anaitwa Harrison Ng'ang'a. Ana mkalimani. Si unajua watu wanasimama mbele pembeni na mhubiri wana kalimani, si ndio? Anaongea Kiswahili, Kiingereza. Sasa amekalimani muda wote wanahubiri na kalimani mkalimani. Alipomaliza akaanza kuombea watu. Kwa sababu mkalimani anakuwa nyuma kidogo, hasimami mwendo mmoja na wewe, anakuwa nyuma kidogo. Akashangaa anaombea watu, kugeuka hivi, mkalimani kashika kiti anataka kumpiga. Unasemaje kama ni wewe? Na unaanza ngumi au unamshikilia unaanza kemea pepo. Unaona? Sasa watu wanataka kuombewa, mwingine akashika kiti, anataka kumtwanga kichwani. Sasa akakwepa, wakaanza kumsaidia, wakatoa kiti. Kwa lugha rahisi, alikuwa na kalimani huku amebeba mizigo mibaya. Kwa hivyo akavamiwa madhabahuni. Inabidi bishop aanze kusaidia mkalima. Fikiria wanataka kuombewa ndio walikuwa wanasikia kikalimani, Yesu anaweza, Yesu anaokoa, Yesu anatakasa, haya anaondoa hasira, alafu yeye mwenyewe kashika kiti anataka kumpiga askofu. Sasa ilibidi ashughulikiwe yeye, alafu baadaye watu waambiwe subirini kwanza tumalize hii kesi, alafu tutawaombea. Unaonaje pastor? Watu wa aina hiyo hawajakubali kukaa kwa Mungu watengenezwe, ila wanataka wamtumikie nani? Mungu. Hasira zikiwepo ndani itakutesa. Mungu ni mtakatifu. Unapokwenda kwake, hata kama unataka kuoa, unasikia kijana? Unaweza ukanyonga mke kwa hasira. Hamjasikia wananyonga? Anakushika hivi, unafikiri ni utani. Anakuambia, mbona umeongea hivi? Hujui mimi ni mume wako. Unauliza mara mbili, anakurusha ukutani, umepasuka huko. Sasa anashangaa amekupiga teke. Anazijua za Kichina na ameokoka huyu. Mbona unapiga za Kichina umeokoka? Anakuwa unauliza wewe acha mambo ya wokovu. Pa pa inakuwaje unanipiga? Huyu mtu hajatengenezwa. Kwa hivyo ukienda kwa Mungu hata ukitaka mke, anaweza kuangalia hasira akasema utakuja kuua. Akutengeneze kwanza, baada ya hapo alafu akukabidhi mtu wa watu. Sababu kwenye ndoa hamtakosa maneno. Mnanielewa vizuri? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye una upendo mpaka umepitiliza. Siku moja utaongea vibaya au naye atakasirika. Sasa ikifika hapo ndio unajua mtu ametengenezwa au bado. Unashangaa tu bwana. Kumbe bado kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe bado hajatengenezwa. Kwa sababu unaona tabia. Kwenye ndoa sio mapenzi tu, usidanganyane. Unafika huko unagundua hivi kumbe kuna vitabia ambavyo havina Mungu hapo. Na hii inaitwa kutengenezwa. Kwa hivyo hata maisha ya kiroho huwezi kwenda kuwahubiri watu huku una hasira, unafoka, huwezi kuongea na mtu kwa utaratibu, huna amani, ni mtu mkali kiasi hicho. Ukienda kuwahubiri watu, hicho ulicho nacho utawaambukiza. Yoshua akamwambia, mimi ni Mungu mtakatifu. I am holy. Bwana Yesu asifiwe. I am holy. Mimi ni Mungu ni mtakatifu. Kwa hivyo anasema, oh, God is holy. He is a holy God. Huyu Mungu ni mtakatifu. Kwa hivyo haiwezekani mkamtumikia ikiwa mnaishi maisha machafu kiasi hiki. Amen. Utakapoenda mbele za Mungu ataondoa ulafi. Nani wanajua ulafi? Hawajawahi kupiga chapati sita mtu mmoja. Nakusanya ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu unapiga tumbo ni kama haijakubali bado na unaendelea kula. Watu wa aina hii hawezi kufanya kazi ya Mungu vizuri. Na hata hivyo tunapokwenda kwa Mungu atatusaidia sana kutokuishi maisha ya ulafi.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanazaliwa wakiwa na ulafi maishani mwao. Ukimwekea hapo chakula na kula na kula na kula, unamuuliza kimaisha, mi bado sijala. Mbona hamjasema amen? Mi bado sijala na kimaisha. Hapa nakwambia na kingine kibaba ulete. Ambia mimi mwenyewe sijala. Leta na kile. Ukishaona hivi ujue kuna kesi. Akienda kwa Mungu, hata kama anaomba kupata suti mpya, inabidi Mungu aanzie kwenye ulafi. Kwa sababu Mungu hawezi kukupa suti huku unakula sana. Hata ukiifunga itachanika. Inabidi Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yoshua akamwambia, huyu Mungu ni mtakatifu, holy. Hamwezi mkaenda mkaishi hivi. Waisraeli walikuwa ni korofi sana. Ukiwaambia asubuhi tunapita wapi? Kwenda hivi. Waisraeli wanaamka asubuhi wanaelekea huko. Na wewe ndio kiongozi. Wanaelekea wapi? Inabidi ukimbie mbele yao. Hey, hey, hey. Nilisema huku. Alafu unafika wanakuambia hatuendi unakosema. Hao ni wana wa Israeli. Walikuwa wakorofi sio? Akasema Yoshua, na kiburi na ukorofi, jeuri, hamwezi kumtumikia Mungu ninayemjua. Ni mtakatifu sana. Kwa hivyo ilibidi Mungu awasaidie wapunguze, waondoe vile vitu. Anawaambia kwamba msipokuwa watakatifu, maana yake hamwezi kumtumikia huyu Mungu. Unaweza kuwa ni mkorofi sana. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kwa Mungu alafu Mungu anasema hapana. Siwezi, angalia Biblia sichane. Siwezi kukutumia ukiwa hivi. Nataka nikutengeneze kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakuwa na roho za ugomvi. Amen. Ukikaa tu karibu na watu ukianza kuongea utasikia wameanza kugombana. Ukiuliza swali, kuna kadada kameingia hapo kanajua kuchonganisha. Wamekuwa wote ni ugomvi. Shida ni nini? Kuna watu wana asili ya ugomvi kwenye maisha yao. Na ndio unasikia makanisa yanapasuka vipande vipande. Hili limechanika, wamekimbia, wamepigana ngumi, wameachana. Nini? Ni roho ya ugomvi. Mungu atapambana na wewe katika eneo hilo, atakutengeneza mpaka aondoe ugomvi katika maisha yako ili uende kwenye huduma ukiwa salama. Jesus, I love you. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Kuna wengine wanapenda dunia. Wanapenda nini? Dunia. Sasa utamtumikiaje Mungu unaipenda dunia? Upendo wa Mungu hautakuwa ndani yako. Inabidi unapoenda kwa Mungu akusaidie kuiondoa dunia. Aondoe dunia maishani mwako ili upate kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilihubiri kwaya moja kule nini? Nilihubiri kanisa moja kule Mlowo Mbeya. Mlowo. Sasa hivi ni mkoa mpya wa Songwe. Nimekata mkoa unaitwa Songwe. Nimefika pale nikahubiri. Wakati naendelea kushauri watu, nimehubiri karibia wiki nzima. Nikawa naongea na watu, naongea na watu. Pastor akaniitia binti moja. Sasa watu wanateseka. Ni mzuri ukimuona. Unajua uzuri? Nasema yes, black beauty. Sio current beauty, black. Pastor akaniambia, unaona huyu binti? Naomba umsaidie sana. Anaimba kwaya vizuri. Lakini hawezi kuamini hapa alipo ni msagaji. Nikauliza pastor, tuache mambo ya kuimba vizuri. Alianzaje kuimba madhabahuni? Ameimba miaka yote hii anafanya hayo. Na hamjawahi kumwambia kwamba ni kosa. Angeacha kwanza mpaka amalizane na usagaji ili aimbe. Sema yani tunawasaidia tu kwa neema, tunawaombea watabadilika. Watu wa Mungu, niendelee. Kuna kitu nakishangaa. Nikamwambia pastor, hapana, haiko hivi. Inatakiwa umsaidie afundishike, atoke katika hali hii. Baada ya kutoka hapo ndipo unaweza kumwambia atumike. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kutoa maelekezo ya kiroho, mafundisho, fanya hivi, tenda hivi, omba hivi, kaa kwa Mungu hivi, hii itatoka. Na nikamwambia usiende madhabahuni, usiimbe kwaya, acha kwanza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Acha kwanza, usiimbe nini? Unajua tunakimbilia kwenda kutumika, lakini hatujui matakwa ya Mungu. Acha tu usiimbe kwaya. Utakapomaliza na hii kesi ya usagaji, maana alieleza kila kitu anachokifanya kwenye usagaji. Utakapomaliza haya, utakapotakaswa, utaimba kwaya tu maisha yako yote. Usiogope, rudi kwa Mungu kwanza, sawa? Haiwezekani ukawa unafanya haya alafu unaimba kwaya. Unapokuwa unatoa uvumba ibada ya namna hiyo madhabahuni, unaambukiza watu kile ulicho kiroho. Yeah. Nilikwenda kanisa lingine pia nikahubiri. Nilipokuwa nahubiri nikaanza kuombea watu. Utukufu uliposhuka tu, chap, akadondoka binti mmoja wa kwaya pia na yeye. Mweleka. Anza kuomba, anza kuomba. Anasema nataka damu na nyama za watu. Sasa nisikilize. Sio ajabu, lakini ni ajabu kwenye eneo hili tu, si ndio? Kwa nini waimbe madhabahuni, watumike wakiwa bado wanaenda kuzimu? Umenielewa? Yaani bado wanafanya kazi na kuzimu, pia wanafanya kazi na kanisa la Mungu. Haipo kwenye Biblia. No, Mungu ni mmoja tu. Sawa? Na ni mtakatifu. Kwa hivyo kama watakwenda kumtumikia, watoke kuzimu kwanza, si ndio? Waache mikataba ya kuzimu. Na ndio maana hatui wepesi wa kuona tu mtu anajua kuimba tukamwambia njoo uimbe. No. Tunachuja kiroho, tunaangalia, tunasikiliza Mungu. Tuambie kama yuko kwako. Tukishasikia tunasema haya, karibu. Hatuwezi kwenda haraka kiasi hicho. Nikaanza kumuuliza pastor, unaona sasa kwaya hii ndio kwaya kubwa kanisani. Kwa nini huyu mtu anakwenda kuzimu? Alafu anakuja hapa anaimba, hamjawahi kuona kuzimu. Kosa la kiroho. Hakwenda kukaa kwa nani? Kwa Mungu ili atengenezwe. Na ninakushauri wewe, kaa kwa Mungu utengenezwe. Amen. Usijifanye unajua sana. Kuna watu wanadhani namjua Mungu, mimi naelewa. Unaelewa nini? Hata mimi nahubiri lakini sijui kila kitu, sawa? Ni kwa neema tu, kuna kipande kidogo amenimegea Mungu. Sio chote, kidogo. Na hapa ukiona unasema, hey, huyu mtumishi ana Mungu sana, tuache hayo. Na mimi hapa ninakaa kwa nani? Ili nikae sawa na yeye. Nashinda hapa. Tangu sema nimeanza stoki hapa hapa. Na nikiwa hapa huwezi kujua Mungu anafanya nini. Utajua tu matokeo yake, kwa sababu ninakaa kwake ili aendelee kunitengeneza. Nimfae sana katika kizazi hiki cha mwisho. Amen. Kizazi ambacho, sikiliza, kinaongoza kwenye uzinzi. Zinaa ni chakula cha maisha ya watu leo. Kizazi ambacho kupenda fedha ni jambo la kawaida sana. Hata wakati mwingine hawana haja na Mungu kwa sababu wanadhani wana pesa. Amen. Haleluya. Wanaona Mungu wa nini? Tuna kila kitu. Kiburi cha uzima. Nimeoa, nimeolewa. Mungu wa nini? Hey. Nimesoma PhD, nina degree, nina masters, nina doctorate. Sasa kuna haja ya kwenda kanisa la nini? Kizazi ambacho kiko complicated, wanasema Kiingereza complicated, yani kimechanganywa na kila kitu. Kinapenda fedha, kinapenda mali, kinapenda umaarufu na utajiri. Kizazi hiki kumwambia habari za Yesu mpaka afike mwisho wa ukuta ndio ageuke. Mwisho.
Ameshaumwa saratani, ndio anasema sasa tutafute watumishi wa Mungu wako wapi? Unanielewa? Lakini akiwa mzima hakanyagi nyumba ya Mungu, hataki kusikia habari za Yesu wala habari za ufalme wa Mungu. Wakishafika mwisho ndio kizazi hiki. Kama unataka kumtumikia Mungu wewe uende ukae kwake muda wa kutosha utengenezwe. Hautaweza kumtumikia Mungu katika kizazi hiki. Kina mambo ya ajabu. Kina mambo ya ajabu. Pastor, kina mambo ya ajabu kizazi hiki. Tembea uone. Haleluya. Nikaanza kuomba, nikaomba, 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 yakatoka. Nikamwambia pastor, unaona sasa? Watu hawa waokoke kabla hawajaanza kuimba kwaya. Sawa? Waokoke kwanza. Hii kwaya, hii shirika la kwaya mwachana nalo kwanza. Hebu watu hao waokoke. Wakishaokoka wakae na Mungu, watengenezwe, wafundishwe neno la Mungu, walijue, wamtumikie Mungu wakijua ni mtakatifu. Unajua kwa nini magonjwa yaponi makanisa mengi? Kwa nini bubu wanakuja kanisani wanaishi miaka yote hakuna bubu anasema? Biblia imeandika bubu watasema, si ndio? Viziwi watasikia. Si imeandikwa? Kwa nini mpaka watu wasafiri kwenda sijui nchi fulani watafute muujiza mmoja wakati makanisa yako hapa? Unajua ni kwa nini? Uchafu ukishakuwa mwingi, Mungu hawezi kufanya kazi. Anawacha mjiendeshe mnavyoenda tu, mnajipamiza pamiza pamiza. Sasa anataka, Yesu anamwambia hamwezi kumtumikia huyu Mungu. Ni nani? Ni mtakatifu. He is holy. Mungu hataki ujanja. Kama wewe ni mjanja, utakuja kwa Mungu kuomba. Kama ukikaa muda kutosha mpaka uondoe ujanja. Unataka watu wafanye nini? Biblia inasema njia za Mungu ni nyoofu. Umenielewa? Hataki wajanja wa maneno, wajanja wa matendo. Anataka watu wamenyooka. Yes. Kama mtu ana kiburi, unisikilize vizuri sana. Haleluya. Kiburi, pride. Yaani unaona wengine hawafai, wewe ndio uko vizuri, wewe uko juu, wengine wako chini. Ukiangalia kila mtu, hawana hiki, hawana kile, hawana kile, mimi niko vizuri. Ukijiangalia hata uzuri wako unaweza kukupoteza. Wanawake wote wazuri wana shida duniani. Yaani mtu akishakuwa tu mzuri, anaona kama yani wengine hawakuumbwa. Hata ukimwambia habari ya Mungu anakuangalia anasema, what are you telling me? Unaniambia nini? Eti Mungu, mimi ni mzuri hivi. Utafikiri alijiumba, kumbe tope. Wanaume wote wazuri unakuta wengine hata wakanyagi nyumba ya Mungu. Wanakuwa tu wanajitembeza tembeza tu, watanashati wanasema huko tu wanazunguka zunguka. Sasa hii hali ya kiburi mlionayo, kama mtakuja kwa huyu Mungu lazima iondoke ndio mtumikie. Hamwezi kutumika hivi. Pride. Kuna watu wanajisikia sana wako juu, ile ubinadamu wao unawaambia ninyi tu ndio mpo, wengine. Yesu akawaambia mkitaka kumtumikia huyu Mungu ni Mungu mtakatifu. Kwa hivyo ukianza kuomba ukiwa na kiburi, Mungu anakufundisha unyenyekevu. Umeelewa vizuri? Anaanza kufundisha kuwasikiliza wenzako. Anaweza kuruhusu ukaumwa, ukaenda kwa mtumishi wa Mungu uombewe. Si kwamba eti anataka uumwe ili uombewe tu. Anataka kufundisha kwamba wewe hujitoshelezi. Umenielewa? Unaenda mtumishi wa Mungu niombee. Huyu ni mwanadamu, haya msikilize, ombewa. Ina maana anataka kukunja kunja vipande vipande mpaka siku utagundua kwamba wewe sio muhimu kuliko wenzako. Niliwahi kumwona binti mmoja kwenye madhabahu nyingine, nilikuwa nahubiri kule. Yeye alikuwa anaimba vizuri. Anaimba na alikuwa anaweza kufundisha vizuri. Akafika tu mahali, yani hataki binti yeyote aonekane kanisani, anataka tu awe yeye. Anavyoongea nao, anavyowapeleka, yani kila kitu, mpaka anatafuta sifa mbaya warushiwe tu hao ili tu aonekane yupo. Nikasema hii ni shida ya kiroho. Akipata neema ya kukaa kwa Mungu vizuri. Unajua Shida ni hii, unaweza kuwa na matatizo lakini usipokaa kwenye maombi huwezi kutoka. Tumeelewana vizuri? Ina maana utabaki na mizigo huku ni mlokole wa miaka 100, unakufa nayo. Umeelewa kweli? Mtu anaweza kuwa kanisani ana mizigo ya uchawi, hajawahi kuacha uchawi. Ni kwa sababu shida ni moja tu, kuja kanisani haikufanyi kuacha uchawi, sawa? Ila kukaa mbele za uso wa Mungu utaacha uchawi. Utaacha tu, atakwambia no, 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 mimi na